Haleluya.
Amen.
Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus.
Amen.
Cha kwanza nitoe pole kwa wote ambao najua kufika kwako hapa sio rahisi.
First, I to apologize.
Amen.
I know you come here, it's not easy.
Yes, huko barabara zimevunjika, madaraja yamevunjika, lakini wengine wamepoteza familia, wengine wamepoteza viwanja, magari, nyumba.
The roads are broke down, the bridges are broke down, but others have lost their families, others have lost their lands, cars, houses.
Huko kwetu tunakokaa, tunakotokea, daraja limekatika
Where we live, where come from the broken down of the bridge.
la kukatiza kuja huku.
For the people of both of bridges.
Amen. Hata mimi ni mwanga wa madhara huko ofisini kwangu mabodi yote yamedondoka.
I'm a victim for 2024, 2025.
Haleluya. 24 25. Kuna mambo mengi sana yatatokea.
There are many things that will happen,
Lakini inawezekana kwa mara ya kwanza tukashangaa kuna mambo yanabadilika hujawahi sikia.
but it might be in the first time you'll be surprised many things will change and you never heard about it.
Watu wamechoka kwenye mioyo yao, wanatembea tu.
People are tired in their heart. They're just
Yes, watu wamechoka kwenye mioyo yao.
people, they are tired in their heart.
Kwa hiyo ogopa sana watu wakishachoka, wao hawaogopi hata mtutu wa bunduki.
Fear much for the people who are very tired in their heart.
Huwa hawaogopi chochote.
They don't fear of anything.
Watu wakishachoka hawaogopi chochote.
When people are tired, they don't fear anything. No longer there, and the house is no longer there.
Kwa hiyo mimi naona kabisa Mungu atuhurumie tu.
And I see that God has mercy on us.
Lakini kama mnakumbuka vizuri mkesha wa mwaka mpya tulizungumza haya.
But if you remember the overnight New Year,
Sasa nitanena mambo kadha wa kadha.
I'll speak several things.
Kwanza, mwaka 2024
First, the year 2024
utakuwa ni mwaka
to be a year
ambao hautakuwa mwepesi sana.
that won't be that easy.
Hautakuwa mwaka mwepesi sana kwenye mambo kadha wa kadha ambayo nitayagusa katika taifa letu la nchi yetu ya Tanzania.
It won't be an easy year on several things that I'll touch on. In our nation, Tanzania,
Tanzania, Tanzania, Tanzania. Lakini Mungu alionyesha maeneo fulani kutatokea kama shida ya tabia nchi.
the Lord showed me areas,
Tabia nchi unajua ni earthquake, tetemeko, vimbunga na kadhalika. Hizi zote zinaitwa kwenye tabia nchi, ambayo kuna baadhi ya maeneo inaweza ikatokea kama eneo lile likafutika
hurricanes and earthquakes, and that area will be wiped,
na watu wakaanza kutengeneza makazi upya.
and people have to have new habitation.
Nimeona hali inaweza ikaleta madhara fulani, lakini kwa sababu Mungu ameyafunua haya, lengo ni tunapewa ili tuombe.
It cause harms. God has revealed this, the God is for us to pray.
Tunapoyaona haya ni vyema kuomba.
therefore, when we see this, it is very good we pray.
Yes, Mungu anaongea hata kwenye magumu, hata kwenye machozi.
God speaks in the hard thing, in a crying.
Mungu anaongea.
God speaks.
Sasa hatufurahii matukio yaliyotokea, lakini hebu tuzirudishe shingo zetu zisiendelee kushupazwa.
We do not rejoice for the event that occurs.
Kwa hiyo mimi bahati nzuri ni msema ukweli, nchi yetu sio maskini.
It for 3 years. And I speak truth.
Nchi yetu sio maskini kabisa.
Our country is not poor at all, but frauds is much.
Ila upigaji ni mwingi na kila anayeingia ananenepesha familia yake.
But everyone who enters looks for his economic status.
Hatuangalii maisha ya Watanzania, hatuangalii maisha ya nchi, hatuangalii uzalendo, tunaangalia familia zetu, tunaangalia ndugu zetu, tunaangalia kujilimbikizia mali.
We don't look the life of the country. We don't look for patriotism. We just look for our families. We look for our relatives. We look feeding our treasures.
Lakini Tanzania sio maskini.
But
Kwa mimi namuomba Mungu kabisa, anajua atafanyaje kuweza kutusaidia kutuinulia viongozi wazalendo wa taifa hili.
I pray to God. He knows what will do to help us to uplift the patriotism.
Amen.
People must die.
Kwa nini usipatikane ufumbuzi wa kudumu?
Why no discourage for this remedy?
Hauwezi kupatikana kwa sababu viongozi tunaowaweka, akiingia anataka atajirike kwenye uongozi wake.
It cannot be found because the people are poor. When we enter, we take them, they want to be rich, you have money.
Sasa shida ya nchi zetu za Afrika ni kwamba mtu anaenda kutajirikia kwenye uongozi.
The problem of our African countries, people go to enrich in the leadership.
Hawezi kukukumbuka wewe.
They cannot remember you.
Hawezi. Inaumiza kwa sababu watu wanakufa.
It hurts because people are dying.
Watu wanakufa.
People are dying.
Watu wanapoteza nyumba zao.
People are losing their homes.
Alafu watu wanasimama majukwaani wanazungumza.
And people are standing on the street.
Unafikiri sisi ni wajinga? Sio taifa jinga leo.
Do you think we are fools? This country is not poor.
Tuko zama za utandawazi ambazo watu wanaelewa wanachokifanya.
We're in the generation of globalization.
Watakufurahia, watakuchekea kwa sababu ya mfumo, lakini ndani ya mioyo yao wanajua wanawaza nini.
People understand a lot. Because of the system within their heart, they know what they're thinking of.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niombe sana, tunahitaji kuomba kama kanisa, kwa sababu hii 2024 25 kuna matukio mengi sana.
Therefore, I should ask, we need to pray as a church because 2024, 2025,
Je, nchi haina viongozi?
then, as the country has no leaders, if it has leaders, has no discoveries, has no solution, has no money, it has kind of money.
Na je, kama ina viongozi haina ufumbuzi? Je, haina uchumi? Haina fedha? Inazo. Tuna madini ya kila aina, makaa ya mawe yapo, Tanzanite zipo, dhahabu zipo, almasi zipo.
Tanzanite is there, gold, diamond is there.
Mungu ametubariki sana Tanzania.
God has blessed us so much.
Ni Edeni. Tanzania ndio Edeni. Tuna kila kitu, wanyama, national parks, milima, maziwa, bahari, kila kitu.
Tanzania is the Eden. We have everything. We have animals, we have national parks, mountains, lakes, seas. We have everything.
Shida matumbo,
The problem is the wombs.
ubinafsi.
Mungu anaenda kuingilia kati kwenye taifa hili.
God is going to intervene for this country.
Atafanya mapinduzi hamjawahi ona.
He's going to do the revolution that will never seen.
Yes. Mungu anasema wakizimia atainua vijana, atawapa nguvu, watapaa juu kwa mbawa kama tai.
And God saying, when they faint, he will uplift the youth and give them power and fly as the ostrich.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nawaombea vijana ambao wana uchungu, Mungu ndo awainue.
I pray for the youth that have bitterness, God to uplift them.
Hao waliochoka wameshajilimbikizia mali.
The ones who are tired,
Watu wao hata wakiugua, hata watoto wao wakiugua watibiwe hapa.
even these get sick, even the children, they don't be healed here.
Hata wakifanyaje, hata wao wakipata shida, bima zao sio kama yako.
The assurance is not like get tired of being deceived.
Tunataka tuone maendeleo ya taifa.
We want to see the development of the country.
Tunataka tuone kuepusha vifo. Tunataka tuone wamama
Amen.
We want to see the women going to be delivered safely.
wanapata kujifungua salama. Tunataka tuone barabara na miundombinu ikiwa imetengenezwa.
We want to see infrastructure.
Hali inatisha kama. Hii ni hasira ya Mungu kabisa.
The situation is awful.
Ni hasira ya Mungu.
This is the anger of God. This is the anger of God.
Ni hasira ya Mungu.
This is the anger of God.
Sasa hivi hata wakienda kwa waganga hawatasaidika.
Even if they go to the witch, they won't be helped.
Hata kwenye miungu itakataa.
Even their gods will never be spared.
Hata wakienda kuroga haikubariki.
Even if we go to witch, they will
Amen.
Kanisa tutasimama, tutaomba kwa jina la Yesu.
never be reached. The church will stand and pray in the name of Jesus Christ.
Amen.
Mwaka huu tutalipa gharama.
This year, we will pay God to stand in
Mungu asimame kwenye taifa hili.
Amen.
this nation.
Mungu asimame kwenye ardhi ya nchi yetu.
For God to stand in this land.
Amen.
Yes, Daniel alisema, Mungu, ikiwa watu wako ambao walifanya mabaya hawakutii maneno ya manabii wa kina Yeremia walitabiri.
And Daniel said, if God these people that they do evil of Jeremiah.
Yeremia anawaambia Israeli, Yerusalemu mmekataa sauti ya Mungu, mtakaa kwenye ukiwa kwa miaka 70.
And Jeremiah told the Israel, Jerusalem, you have refused the voice of God. You stand lonely for 7 years.
Bila Daniel kuingia kusoma vitabu akagundua miaka ya ukiwa kupita, Yerusalemu ingeendelea kukaa kwenye ukiwa.
Without Daniel entering, he realized the lonely years. The Jerusalem will stay lonely.
Yerusalemu ingeendelea kukaa kwenye mabaya.
The Jerusalem will stay on the evil.
Leo kwa kuvisoma vitabu tunagundua Tanzania Mungu yupo.
Today, in reading the books, we discover that God is in
Amen.
Tunagundua muda wa miungu imepita,
Tanzania. The
Amen.
muda wa mateso umepita,
time of
Amen.
ni muda wa Tanzania Mungu kuingiza mkono wake.
affliction is to enter his hand.
Amen.
Tutaenda kwa toba, tutaenda kwa rehema, na
We are going for mercy.
Amen.
tutamsihi Bwana,
We plead the
Amen.
na Mungu atatusaidia kwa jina la Yesu.
Lord, and God will help us in the name of Jesus.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.